Na habari kubwa ni mpasuko wa kisiasa unaofukuta ndani ya chama cha ACT Wazalendo, na mimi ni kutoe hapa moja kwa moja ni kupeleke Zanzibar. Simon Mzwanda, TanAfrica TV, karibu.
Asalamu alaykum. Sisi ni viongozi wa matawi mawili ya ACT, tawi la Kangagani na tawi la Kosovo, na baadhi ya wanachama. Tumekuja hapa kwa dhumuni moja tu. Hili tutaeleza katika hotuba yetu ndogo na baadaye tutatoa maelezo kidogo pale itakapobidi. Ndugu wanachama wenzangu au ndugu wanakijiji wenzangu, naanza hotuba yetu kwa kusema wanajamii wote wa Kangagani ambao mlikuwa wanachama wa ACT Wazalendo hapo kabla, wapenzi wa demokrasia na haki za kijamii, wageni wetu mliohudhuria na wale wote wanaotunga mkono Tanzania na duniani kote. Ndugu zangu, leo tuna furaha kubwa kwa kuonyesha hisia zetu kutokana na uvunjaji mkubwa wa demokrasia uliofanywa na viongozi wakuu wa chama cha ACT Wazalendo huko Mlimani City, Dar es Salaam siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2022. Ndugu zangu, ahadi ya tano ya mwanachama wa ACT inasema pigania demokrasia ndani na nje ya chama kama ilivyoandikwa nyuma ya kadi ya chama. Lakini kwa masikitiko makubwa inashangaza kuona kwamba watunga sera badala ya kusimamia wanakuwa wa kwanza kuivunja, hali ambayo viongozi hawa wanaonyesha hali ya kutokutufikisha safari yetu. Kwa hivyo tumeamua rasmi kuachana na chama hiki, na leo hii kadi zote za chama hiki tunazirudisha rasmi. Utekelezaji wa kazi hii ni maamuzi yetu binafsi bila ushawishi wa mtu, kundi au jumuiya yoyote. Na natamka rasmi kwamba muda wa kurudisha
Mimi napenda niwakumbushe tu wapiga kura wote wa Tanzania, mlimchagua Maalim Hamadi kwa kura nyingi sana, tunawashukuru sana. Lakini baada ya Zitto Kabwe na wahuni wenzake alioambatana nao wakaharibu uchaguzi, wakachukua matokeo kama jecha vile, wakafanya wanavyotaka. Yaani mimi naamini leo kwamba Zitto Kabwe ni usalama, Zitto Kabwe ni CCM, Zitto Kabwe hafai. Kwa vile wale uliowadhalilisha wakapigwa pale, dereva wa katibu mkuu Ado Shaibu, si Ado Shaibu tunamsubiri aje Pemba, kwa sababu huyo lazima tumpige mawe. Alitukopesha sindano, tutamlipa mtaimbo. Huyo hata apite barabara gani, tutaweka watu hasa kumrushia mawe kwamba hakuna chama chake huku. Kwa vile hiyo ndo habari ya mjini, tunawaambia kabisa hakuna chama cha ACT Unguja na Pemba. Huo ndio msemo wetu. Hasa kama mmenuna, mmefurahi na huyo kibaraka wenu Juma Duni, kwa sababu huyo ni kibaraka amenunuliwa kwa gharama yoyote. Mlijua injinia akikaa hapo Zitto Kabwe hatakuwa na nafasi yoyote ya kuleta uhuni au kuwaletea uhuni wa Zanzibari. Kwa vile tunakuambia Zitto Kabwe na Ado Shaibu, mtafute maeneo ya kwenda kufanya siasa, si upande wa pili wa Zanzibar. Sisi tulishusha tanga kwa Lipumba tukatulia, na leo tunalishusha tanga tunatulia. Hivi sasa sio kwamba nawaambia mimi tu, ulizeni huko, bendera zishashushwa na rangi ile itabadilishwa. Kama tulivyofanyia Lipumba ndo tunavyofanyia tutakavyofanyia nyinyi wahuni wakubwa. Mnatuletea wahuni pale, vijana wa JKT mnawaleta, mnavika vika nguo, mkutano mmeujaza usalama wa taifa ndani. Uhanifi mtupu mnaofanya. Kura saa 7 mnamtangaza Juma Duni, haijapigwa. Sasa huo si ushamba wa siasa ni nini huo? Tunakwambia huyu jamaa wa Kigoma huyu mshenzi kweli kweli, huyu hafai. Katika mtu mshenzi mjinga kama yule hakuna. Zitto Kabwe na Ado Shaibu, mtaiona ile Pemba ikiwapokea tena na kuwavika makoja.
Hamwajui nyewe Wapemba, hamwajui nyewe Wazanzibari, mtakuja iona joto ya jiwe.